Bwana, hakuna pisi ambazo zinaringa kama majina ya kina Amina na Mwajuma, ila wahuni wote tunaelewa hizi pisi bana zinauza. Oya bana, kuna ngoma ya Nani Remix imetoka leo. Zuchu amefanya makubwa sana. Ngoma hiyo amemshirikisha Innoss B kutoka kule nchini Kongo, na hajawahi kuwa na kolabo mbovu. Ameshafanya na kolabo na Diamond Platnumz, utakumbuka Yope, na ilifanya makubwa sana Afrika Mashariki, ukanda huu, kwa maanisha Kongo, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, TZ hapa 255 na vitu kama hivyo, kwa sababu ya aina ya ngoma ambavyo ilikuwa. Sasa Zuchu naye ni kama kapita kule kule ambako way back Diamond Platnumz ameweza kupita, au sio? Ngoma Nani Remix sasa hivi YouTube ina 1 hour, lakini kitu kizuri zaidi mpaka sasa ndani ya lisali moja tu tunazungumzia zaidi ya viewers 50,000 ambao wameweza kutizama, lakini nazungumzia like 4600 ambazo watu wamedondoka pale na kusema yes, ngoma hii bana ni hit. Nazungumzia comment 524 ndani ya lisali moja tu. Sasa kitu ambacho naweza kujifunza hapa, majuzi zimetoka ngoma za mastaa wengi, wa kike, wa kiume, lakini unazungumzia ndani ya lisali moja masaa manne hamna mtu ambaye aliweza kufikisha zaidi ya viewers 20,000. Ni ngoma moja tu ambayo ndani ya masaa manne ilikuwa na viewers 17,000. Hapa naizungumzia Utachilambo ambayo alifanya featuring na Jux, ngoma fulani hivi ya gospel ilikuwa na viewers 17,000 ndani ya masaa manne hivi mpaka matano. Sasa unaweza kuona utofauti wa Zuchu na waimbaji wa muziki wengine. Yani tukisema bana tunataka ladies, mwanamke ambaye anaimba muziki bongo, unamchukua Zuchu unamweka pembeni, alafu unatafuta wengine. Yani Zuchu usimweke na maartist wengine wengine hivi. Kwa sababu tofauti yake tunakuja kuiona katika numbers katika platform ya YouTube na platform zinginezo, kwa sababu Tanzania tu mdada ambaye ana viewers wengi zaidi ama subscribers wengi zaidi katika platform ya YouTube ni Zuchu kutoka WCB pale, na amezidi kuonesha umwamba wake katika ngoma hii ndani ya lisali moja viewers 50,000, na kupa warning and a precaution kwamba ngoma hii haitochukua masaa 48 haijaingia one on trending. Yes, ngoma ya Nani Remix. Kitu kizuri ambacho mimi nimeweza kukiona katika ngoma hii ni namna ambavyo video imekuwa tamu, video imekuwa bora zaidi kwa namna ya production. Ukiangalia ngoma ya Nani Remix ameimba Zuchu na Innoss B, lakini ndani yake mwanzo utamwona mtoto mdogo hivi. I mean, sijui nini kilitokea pale akiimba hiyo ngoma, lakini utamu ulikuja wapi baada ya kumwona Khadija Kopa naye amekuja kuimba kama Zuchu, yani ameapia katika vesi za Zuchu. Sasa unaweza kuona utofauti wake, kuna kitu cha tofauti ambacho ngoma hii imekuja nao, lakini pia Zuchu naye yumo ndani, kwa maana humu kuna watu watatu ambao ni hatari zaidi: Zuchu, Khadija Kopa kwa maana ya mama yake, lakini pia anamzungumzia Innoss B. And kitu kizuri zaidi ni namna ambavyo location zimepangwa. Kuna location zimekuwa tamu, wamevaa vizuri, lakini mimi nimependa zaidi sehemu ambayo wamevaa vizuri zaidi ni hapa Zuchu ambapo yupo anaimba na madancers. Madancers wamevaa nguo kama light blue, Zuchu amevaa nguo almost kama gold, and then wamefunga ka kitu fulani kama kacheni hivi kwenye paja. Wameonekana very sexy bwana, you know. Yes, mimi nimependa hiko na kiukweli nimependa sehemu nyingi, but hiyo kwangu ni one of my favorite part katika ngoma hii ya Nani Remix ambayo imetoka ndani ya lisaa limoja tu, na mimi nakudondoshea mzigo huu. Sasa hebu jaribu kuitizama, kama wewe umeshaitizama unaweza ukaniambia wewe umependa wapi, lakini wewe umependa kitu gani katika ngoma hii, lakini unafikiria Zuchu anaiwakilisha Tanzania kwa namna ipi kutokana na aina ya ngoma ambazo anazifanya, lakini pia kutokana na kolabo ambazo amezidi kuzidondosha kila kukicha. Unajua amekuja mtu ambaye anaweza kakaa kwenye trending pale, amekaa kwa muda mrefu kidogo katika ngoma yake ya Utaniua, lakini sasa hivi amekuja na ngoma yake Nani Remix na inafika pakubwa zaidi. Kwa ninavyouona sasa hivi ndani ya saa moja ya viewers 50,000, unafikiria ndani ya masaa 4 inakuwaje? Ndani ya masaa 5, ndani ya masaa 12, vipi kuhusiana na masaa 24? So kitu kikubwa akafanya Zuchu katika ngoma hii ya Nani Remix. Mimi ni Voice of Siraji hapa. Mwanzo nilikwambia kuhusiana na Amina na Mwajuma, hawa watu sisi tunaelewa bana, wanauza. By the way, endelea kutulia hapa Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji. Msara mpaka wakati mwingine, enjoy.